Maoni yetu sasa, yawezekana sheria hii ikapita na tusipate haki ya kutoa maoni kwa miaka 10 mpaka 20 mbele ya safari. Kwa kama vijana ambao Mungu akitubariki uzima tutakuwa ni watumiaji na wanufaika wa sheria hii kwa muda mrefu, ni vyema tukatumia akili zetu na mwelekeo wetu kama vijana ambao tutatumikia nchi hii, kutumia haki hii, kutumie kwa kadri ya taratibu zilizowekwa na sio kinyume chake. Tukisema sheria hii ni mbaya kwa kuifikia. Lakini pia ndugu zangu, katika baadhi ya jambo lingine ambalo nimeliona linafanywa kisheria kwa kazi za msajili ambazo hazikuwa zimewekwa hapo mwanzo. Na hili jambo amelifafanua vizuri sana mwenezi wetu. Hapo mwanzo msajili alikuwa anatakiwa afanye jambo, lakini hana msingi wa kisheria wa kufanya hilo jambo. Kuna sehemu alitakiwa aingie, lakini hana mamlaka ya kisheria kuingia. Kuna sehemu alitakiwa aseme, lakini hana mamlaka ya kisheria ya kusema. Sheria hii sasa inamrahisishia msajili kufanya majukumu hayo ambayo sisi wote tunaona ni tija kwetu. Naomba niseme katika faida hizi zote hatuwezi kusema kwamba sheria hii ni mbovu mbovu. Hapana. Sheria hii inaweza ikawa mbovu lakini yenye faida nyingi kuliko ubovu wake. Lakini jambo lingine ni kwamba sheria hii sasa imetusaidia kutenganisha shughuli za vyama vya siasa na shughuli za asasi na taasisi za kiraia. Ukiisoma sheria hii utaona mambo ambayo yanakatazwa na vyama vya siasa yasifanywe, lakini yanabaki katika msingi wa kufanywa na taasisi zetu za kiraia. Leo kuna taasisi za wanasheria nchini hapa zinafanya vizuri, kuna taasisi za wanawake zinafanya vizuri, kuna taasisi sijui za wanahabari zinafanya vizuri. Haya mambo ambayo yameshawekwa katika msingi na taasisi za kiraia zinayafanya. Lakini pia ukiangalia katika msingi wa usajili, chama cha siasa kinasajiliwa na msajili wa vyama, asasi za kiraia zinasajiliwa na mamlaka nyingine. Hakuna namna vyombo vinavyosajiliwa kwa taratibu tofauti na mamlaka tofauti alafu zifanye shughuli zinazofanana na kwa it's either kama unapenda sana harakati zile zinazofanywa na ndugu zetu wa TAMWA, ndugu zetu wa taasisi ile ya wanaharakati wa haki za binadamu, jisajili kama taasisi hiyo na ufanye kazi hiyo. Na kama unataka kufanya shughuli za kisiasa, jisajili kama chama cha siasa ili tufanye kazi za kisiasa. Sheria hii imetusaidia kutenganisha majukumu haya, na nataka niwaambieni kama sheria hii itaboreshwa kwa kiwango ambacho sisi wote tunatarajia, na waambieni ufanisi wa asasi zetu za kiraia na ufanisi wa vyama vyetu vya siasa utaonekana katika implementation ya shughuli zetu za kila siku. Ndugu zangu, baada ya kusema baadhi ya fisho katika mswada wanazifanya chini ya mashauri, ni vyema ikabaki kama ilivyo. Kama ni wasajili wasaidizi wabaki kuwa wasajili wasaidizi, na hakuna haja ya kuwa na kurugenzi katika ofisi ya msajili. Lakini jambo lingine ambalo nimeliona nikaona ni vyema pia tushauri, katika kifungu cha 6B kinakusudia kuweka sifa za mtu anayeomba kusajili chama cha siasa. Kifungu cha 6BA kinaweka sifa ya wazazi wa mtu anayeomba usajili wa chama cha siasa kuwa raia wa Tanzania. Kwa kifungu cha 6B kinaweka sifa ya kiongozi huyo tuachane na hii. Nachotaka kusemea ni kwamba inapendekezwa kifungu cha 6A kinachotaka wazazi wa mtu anayeomba usajili wa chama cha siasa wawe ni raia wa Tanzania kibadilishwe na kiendane na ibara ya 67(1)(a) ya Jamhuri ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoeleza sifa ya mtu kuwa mbunge ni kuwa raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bila kuongelea uraia wa wazazi wake. Na vile vile kifungu cha 6BE kiendane na ibara ya 67(1) kinachoeleza sifa ya kuwa mbunge ni kujua Kiswahili na Kiingereza. Kwa nini? Sisi huyu mtu ni raia tayari, atu ya uraia wa babake na mamake. Kwa sababu babake na mamake hawaombi kuanzisha chama cha siasa, hata kama wangekuwa ni watu wa Kenya, hata kama wangekuwa ni watu wa Burundi. Lakini yeye ni Mtanzania ambaye sisi wote hatumtilii mashaka. Na hiyo ni haki yake ambayo imetamkwa kwenye katiba. Msingi wa kikatiba umeshampa mpaka uhuru wa kugombea nafasi za ubunge, na akishakuwa mbunge anapata uhuru wa kuteuliwa kuwa waziri, na kwa uhuru huo anaweza kuwa rais wa jamhuri. Kwa ni vyema tukabaki na ule msingi wa kikatiba wa kuwapa raia wetu haki ya kuanzisha vyama pasina kujali asili ya wazazi wao. Nadhani tukifanya marekebisho hayo yanaweza yakaongeza tija kidogo. Lakini jambo la mwisho ambalo niliona pia la msingi niweze kulisema, ndugu washiriki wenzangu na Watanzania wenzangu, ili nitaka kulisema, lakini naona ndugu yetu Comrade Polepole amelisema vizuri kuhusu swala la kinga kwa hawa Hawa maafisa wa ofisi ya msajili. Mimi niseme tu, kama sheria hii ingekuwa inakusudia hicho kinachosemwa kwamba msajili awe ni untouchable, asiulizwe, asishitakiwe, asifanye nini, mimi ningekuwa mtu wa kwanza kupingana na hilo kwa mabango, kwa bendera, kwa nyimbo na hamasa zote. Hatuwezi kuwa na mtu tuliyempa dhamana ya kusimamia vyombo vinavyotarajiwa kututengenezea uongozi wa nchi, alafu mtu huyu akawa hagusiki kwa namna yoyote ile. Lakini ufafanuzi aliotoa Comrade Polepole mwenezi wetu amefafanua kinga ile ni katika mazingira gani, kinga ile ni katika majukumu gani. Lakini ingekuwa ni kinga ya jumla kwamba mtu huyu haulizwi, mtu huyu hashtakiwi, mtu huyu hahojiwi, hii itakuwa ni jambo la ajabu na hatari sana ndani ya nchi yetu. Lakini nikushukuru sana kwa ufafanuzi na umeliweka vizuri, na ni imani yangu kwamba Watanzania wameelewa ni nini kilikusudiwa katika mapendekezo yale yaliyosemwa. Mwisho, ndugu vijana wenzangu, nchi hii ni yetu na wanaotusaidia kufanya kazi hizi ni Watanzania wenzetu. Tusitishane katika kujadili. Tujadili ili mwenye hoja ya msingi ichukuliwe. Tujadili ili hofu zetu ziondoke. Tujadili ili mashaka yetu yaondoke. Tujadili ili wale wanaotukwaza wajue tunakwazika wapi. Tujadili ili wale wanaotutisha wajue tunatishika wapi. Tusiogope mijadala. Nilisikitika sana mwanzoni tulipoambiwa jambo hili lisijadiliwe na watu wakaenda katika baadhi ya vyombo kuhakikisha halijadiliwi. Ndugu zangu, tukinyimana haki ya kujadili, tutapanga nini bila mijadala? Tutafanya tathmini gani bila mijadala? Tutarekebisha wapi bila mijadala? Tutawatiaje moyo wenzetu wanaofanya vizuri bila mijadala? Mijadala ndiyo uhai wa hoja, mijadala ndiyo msingi wa uwazi, mijadala ndiyo demokrasia, mijadala ndiyo freedom of expression tunayoipigania katika katiba na katika sheria. Kwa hiyo niwasihi sana vijana wenzangu, tuendelee kutumia haki ya kujadili, haki ya kueleza kile tunachokiamini kike na hatua ziweze kuchukuliwa. Vijana oye! Baada ya maelezo hayo, niwashukuruni sana. Tuendelee kutoa maoni kwa sababu maoni haya yatakuwa ni msingi wa sheria bora itakayotungwa na Bunge letu la Jamhuri ya Muungano. Asanteni sana.
Viva vijana, viva! Dar es Salaam oye! Nichukue fursa hii tena kukushukuru mwenyekiti wa UVCCM Taifa, ndugu yangu Kheri James, kwa mawazo yako mazuri kwa ajili ya ujenzi wa taifa hili na kuboresha mswada wetu wa vyama vya siasa. Naomba lile kofi moja basi tulipige tena, moja, mbili, tatu. Naomba sasa nikukaribishe mwenyekiti